Letwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuelewe ya kwamba tumepewa tuna nafasi shukurani. Nafasi hii ni nafasi tukufu kwa shekhe wangu, mwalimu wangu, naibu kadhi taifa, na pia ndio mfunguzi wa semina za taasisi yangu ya manasiki Haji wal Umra. Kwa hiyo mara nyingi yeye ndio huwa anakuja kufungua na yeye ndio anayekuja kufunga, lakini pia tumechukua hekima zake nyingi. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana ya kuwepo naye katika mji huu wa Singida, lakini tunafaidika naye sana katika masaili ya ndoa. Ni mbezi sana tangu enzi ya Alimul Alama na mufti wa kwanza Sheikh Hemedi bin Juma, kisha mufti wa pili na mpaka sasa mufti wa tatu. Lakini pia tuelewe Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka kule mji wa Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika msikiti wa Makka akazaliwa kwa hatua 25 ama 30 kuanzia Safa na Marwa. Ni hatua chache tu, lakini ya kuzaliwa palikosekana mnyonyeshaji, nani atamnyonyesha? Ikatolewa dau. Zamani wanawake walikuwa wengine wamejaliwa vifua na wengine hawajajaliwa, lakini wakati ule anazaliwa palikuwa pana hali ya kuwa wanawake hawana maziwa katika vifua vyao. Akatafutwa mwanamke mmoja kutoka kilomita 80 kutoka Taif. Taif ni mji unaopatikana kilomita 80 kutoka mji wa Makkah al-Mukarrama, kwa kuwa unakwenda kaskazini mashariki. Upande huo wa Taif akapatikana mwanamke anaitwa Halima Saadia, na wakati huo alikuja na kimbuzi ambacho kikisemekana kimekondeana. Basi mwanamama yule kwa nia tu ya kumnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mbuzi yule alinenepa na yule mwanamama akama yule, na baada ya kumkama basi ikawa ameweza kupata maziwa akanywa, na pia baada ya kunywa maziwa yale akawa amejaliwa katika kifua chake maziwa ya kumnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famurdhiatuhu Halima, murdhiatuhu Halima. Kwa nini huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu akampole? Ni kwa sababu aliyomnyonyesha alikuwa mpole. Lakini huyu Halima alitolewa Taif, si ardhi ya haram, akaletwa katika ardhi ya haram ambayo ni ardhi ya Makka. Kwa hiyo mama yetu huyu mkuu wa mkoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi kichwani kwake mpaka miguuni mwake, lakini pia amuhifadhi akiwa katika huu mkoa wa Singida na pia anapotoka pia katika mkoa wa Singida. Lakini mimi bana sina raha. Mkuu wa wilaya kama hajaongea na mimi nikamsikia, itifaki haisipenda kwa sababu angeanza kuongea mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kama zinavyoitifaki kupigiana saluti, ikiwa una vimoja, ikiwa una mbili, ikiwa una nyota na kila kitu, lakini pia aridhike na insha Allah tuelewe ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundishwa, idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, yoyote atakayekujilieni kuwa ni mtukufu wa umma au mbora katika nyie mkirimuni. Kwa hiyo tunaweza pia tuna ule uchochoro pia wa kumkirimu, kwa sababu pia ni mkarimu kwetu. Na sasa sisi watu wa habari, mimi mzee wangu ni mwandishi wa habari anaitwa Njuki, Saidi Njuki, alikuwa akiandikia Majira, sasa inaandikia gazeti la Raia Mwema. Ni baba yangu kabisa, watangazaji. Na mdogo wangu pia ni mtangazaji pale Azam, anaitwa Balkis Njuki, yuko UTV. Kwa hiyo ni watu wa habari, sisi tunawapenda sana. Hivi vyote vinavyoenea ni habari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi.
Kwa kumalizia tu, natambua uwepo wa mashehe wote wa wilaya, natambua pia uwepo wa shekhe wangu Sheikh mkoa, na pia natambua uwepo wa viongozi wote. Mwenyezi Mungu awabarikie kila la kheri na Mwenyezi Mungu awafungulie. Wengi wanatamani nizungumze kumzungumza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si nafasi yangu, nafasi yangu ni ya shukurani. Fakam baldatan ahyaitaha wa hiya maitatan fa'ajil lana bilghaithi walghaithi sur'atan bikulli haya yuhyi albilada bisuqiyahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya mazungumzo mazuri yaliyofanyika sasa, na Mwenyezi Mungu awalipe kheri inshallah wasemaji wetu. Inshallah niombe kina mama waliokaa jirani na mke wa Dr. Sheikh Uthman wamsindikize kidogo, kwa sababu anahitajika waondoke. Kwa naombeni mtoe pale alipo ili aweze kupokelewa na waweze kuondoka. Mke wa Dr. Sheikh Uthman.